Bismillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alajilla. Ndugu zangu, tukiendelea na somo letu la nne, kama tulivyotanguliza sehemu ile ya kwanza katika upande wa malengo ya darsa. Sasa tukiendelea katika kulisoma darsa lenyewe, anasema ad-darsu rabi'u, nitasoma na wewe utanifuatishia. Ad-darsu rabi'u, ad-darsu rabi'u, al-baitu fil baiti, al-baitu fil baiti, al-baitu fil baiti, al-masjidu fil masjidi, al-masjidu fil masjidi, al-masjidu fil masjidi, al-maktabu ala al-maktabi, al-maktabu ala al-maktabi, as-sariru ala as-sariri, as-sariru ala as-sariri, as-sariru ala as-sariri. Aina Muhammadun, aina Muhammadun, huwa fil ghurfati. Aina Muhammadun, huwa fil ghurfati. Wa aina Yasirun, huwa fil hammami. Wa aina Yasirun, huwa fil hammami. Wa aina Yasirun, huwa fil hammami. Wa aina Aminatu, wa aina Aminatu, wa aina Aminatu, sio Aminatun. Wa aina Aminatu, hiya fil matbakhi. Wa aina Aminatu, hiya fil matbakhi. Aina alkitabu, huwa ala almaktabi. Aina alkitabu, huwa ala almaktabi. Aina alkitabu, huwa ala almaktabi. Wa aina as-saatu, hiya ala as-sariri. Wa aina as-saatu, hiya ala as-sariri. Wa aina as-saatu, hiya ala as-sariri. Tarjama ya maneno haya ni kama ifuatavyo. Mengi yake umeshayasoma, lakini tu kwa kurahisisha ni kuyatolea tarjama kabisa. Albaitu maana yake nyumba, fil baiti maana yake ndani ya nyumba au katika nyumba. Kama tulivyozungumza mwanzo kwamba amekuandikia hapo albaitu, albaitu kwa kuweka dhamma mwanzo, albaitu. Na neno lolote katika maneno ya lugha ya Kiarabu unapolianza mwanzo lazima ulitie dhamma mpaka kuje kisababishi ambacho kinaweza kikaitoa dhamma kuipeleka kwenye fatha au kuipeleka kwenye kasra. Lakini usikubali neno wakati unalianza mwanzo kulisoma ukalisoma kwa fatha au kwa kasra mpaka kuwe na kisababishi. Kwa hiyo albaitu, sasa neno albaitu linabadilishwa sasa mwisho wake fil baiti, sio fil baita, la, wala sio fil baitu, hapana, fil baiti. Kwa hiyo imekuja albaiti, ti ti, imekuja ti kwa sababu ya fi ambayo ni harfu jarrin, harfu jarrin, jengo lake limekuwa kwa sukuni, mabniun ala sukuni, fi fi. Kadhalika almasjidu, tatia dhamma kwa sababu liko mwanzoni, almasjidu, fil masjidi, fil masjidi, tatia kasra. Kwa nini umesema almasjidi? Kwa sababu mwanzo wake kuna fi, fi ndio kisababishi hicho, fi fi, fil masjidi, sio fil masjida na wala sio fil masjidu, la, fil masjidi. Halikadhalika maana yake ni msikiti. Almasjidu maana yake msikiti, fil masjidi ndani ya msikiti au katika msikiti. Almaktabu ala almaktabi, tumesema almaktabu ni meza ya kuandikia au desk kwa maana ya dawati. Almaktabu ala almaktabi, ala hapo ilipo ni harfu jarri, nayo pia ni mabniyun ala sukuni, kama ilivyokuwa fi mabniyun ala sukuni, imejengewa kwa sukuni. Fi fi mabniyun ala sukuni, ala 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 mabniyun ala sukuni. Kwa hiyo kitachokuja mbele ya ala au fi lazima mwisho wa hicho kitu tamko hilo liwe na kasra. Ala almaktabi, sio ala almaktaba wala ala almaktabu. Kadhalika assariru, assariru sio assarira. Umeanza tu kulisoma neno unasema assarira, huo utakuwa na matatizo, au assariri utakuwa na matatizo. Lazima ulitie dhamma mwanzoni, assariru.
Na kama kuna kisababishi cha kusababisha utie fatha basi kilete, na kuna visababishi vyake maalum, na hii ndio inaitwa grammar ama nahau. Asariru utasema ala sariri, kisababishi ni nini hapo? Ala. Kisababishi katika lugha ya Kiarabu kinaitwa amil, kitenda kazi, kilichofanyisha kazi mpaka hilo jina likatiwa kasra kinaitwa amil. Fi itakuwa ni amil na ala itakuwa ni amil. Maana yake asariru ni kitanda, ala sariri, juu ya kitanda, kama tulivyosema kwamba fi maana yake ni adharfia, pamoja na maana nyingi, kwa sababu herufi za jari kila herufi inakuwa na maana moja au mbili au tatu na kuendelea. Kwa hiyo fi ina maana ya adharfia na ala ina maana ya al-ulu. Al-ulu maana yake juu. Tayib, hii ni sehemu ya kwanza ya a ya sehemu alif ambayo tumesoma herufi za jari mbili au fi na kadhalika na ala katika lengo letu la kwanza. Lengo letu la pili ilikuwa ni katika baadhi ya malengo tuliyosoma pia ni aina, kuisoma aina ambayo ni ismu istifhami, lakini pia ilikuwa ni kuisoma dhamir. Lengo letu la pili ilikuwa ni dhamiri, lengo la tatu ni aina. Kwa hiyo tutatungia sentensi ile aina na ile dhamiri tutaitungia sentensi. Anauliza hapa kwa swali, anasema sehemu ba, aina Muhammadun, yupo wapi Muhammad? Anasema huwa, yeye, fil ghurfati, yuko ndani ya chumba. Fil ghurfati, na wala sio fil ghurfata wala fil ghurfatu, kwa sababu aliyeuliziwa ni Muhammad, sehemu ambayo iliyoko. Kwa hiyo itakuja dhamiri ya huwa, pronoun itakuja ni huwa na wala sio dhamiri ya hiya. Kwa hiyo utasema huwa fil ghurfati, yeye yuko chumbani. Kadhalika wa aina Yasirun, na yupo wapi Yasir? Majina yote haya yanaingiwa na tanwini. Wa aina Yasirun, kwa sababu si majina ya kike, lao kama ingekuwa ya kike tusingeweka tanwini. Wa aina Yasirun, na yupo wapi Yasir? Huwa, utasema huwa sio hiya. Huwa fil hammami, yeye yupo bafuni. Alhammam ni bafuni, bafu. Huwa fil hammami, yeye yupo bafuni. Kwa hiyo fil hammami, na wala sio fil hammama wala fil hammamu. Kadhalika wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina, bila ya tanwini. Wa aina Aminatu, na wala sio wa aina Aminatun. Haitakuwa Aminatun wala Aminatan wala Aminatin, itayokuwa ni Aminatu au iwe Aminata kama kuna kijisababu kitachokuja hapo baadaye, lakini hapo hapo tunasema wa aina Aminatu, yuko wapi Amina? Wa aina Amina. Kwa nini ni jina lingine na tanwini dhammateni? Kwa sababu ni jina, ni proper noun, ni jina lililotangana maarufu nalo huitiwa mwanamke. Kwa hiyo hatutaweka tanwini. Majina yote ya kike huitiwa wanawake hayatakuwa na tanwini. Wa aina Aminatu, na yuko wapi Amina? Jawabu lake hiya, sio huwa. Hiya fil matbakhi, yeye yupo jikoni. Almatbakhu ni jikoni, na almitbakhu ni kile chombo, kifaa chenyewe cha kupikia, jiko. Lakini almatbakhu ni ile eneo la kupikia ambalo linaitwa chumba cha kupikia. Kwa hiyo ni jikoni. Hiya fil matbakhi, yeye yuko jikoni. Tayib, aina alkitabu, kipo wapi kitabu? Aina alkitabu, aina alkitabu, aina alkitabu huwa, kwa sababu ni kitu ambacho kina sifa ya kiume. Tutakuja kujua vipi utalijua jina hili lina sifa ya kiume au lina sifa ya kike, tutakuja kuona hapo mbele insha Allahul Karimul Mannan Malikul Khallaq. Aina alkitabu huwa ala almaktabi, hicho kitabu kipo juu ya dawati. Huwa ala almaktabi. Wa aina as-sa'atu, na ipo wapi saa? Hiya ala sariri, hiyo saa ipo juu ya. Kwa hiyo huwa inashika nafasi ya kitu ambacho kina sifa ya kiume, ima kiwe na akili au kisiwe na akili, na hiya inashika nafasi ya kitu ambacho kina sifa ya kike, hiyo kiwe na akili au kisiwe na akili. Lakini hizi ni dhamir, ni pronoun, ni third person, ni vitu vinavyoshika nafasi, viwakilishi vya jina katika nafsi ya tatu. Darasa yetu ni fupi sana, lakini malengo yake ni muhimu sana kuyajua. Kwa hiyo katika hiwari hii tumeona kuna malengo manne yote yamekamilika. Malengo manne yote yamekamilika. Al-iqtirah, ushauri kwa yule atakayelifundisha darasa hili, ni lazima kwamba hapa ajue kuna mambo mawili ambayo yanahitajika ayafafanue. Tariqatu tadris, kama tulivyotanguliza faida. Tariqatu tadris, njia za kulifundisha somo hili, kwanza kabisa afafanue. Kuna vitu viwili muhimu vinahitajika avifafanue, nayo ni maana hadhaini alharfaini, nayo ni maana ya hizi herufi mbili, harfu jarri fi kadhalika na ala.
Narudia tena na kukariri, afafanue maana ya fi na ala kama tulivyoitoa kwa maelezo mafupi. Lakini pia sehemu ya pili au jambo la pili, afafanue at-taghyiru al-i'rabi, mbadiliko wa Kiarabu alladhi yuhdithanihi, ambao unazushiwa na hizi herufi mbili, ambao unasababishwa na hizi herufi mbili. Zenyewe ni zipi? Ni fi kadhalika na ala. Hivi ndio visababishi vikubwa vinavyosababisha jina litiwe mwisho wake kasra. Lakini kwa ushauri zaidi pia anatakiwa aliandike neno, kwa mfano albaitu, aliandike hali ya kuwa ni marfua, aliandike hali ya kuwa ni marfua, albaitu, albaitu, na ile dhamma ataiandika kwa rangi tofauti tofauti. Yani neno lenyewe kwa mfano albaitu ataliandika kwa rangi nyingine, na ile dhamma peke yake ataandika kwa rangi nyingine, kuonyesha kwamba neno hapa linaweza likabadilika muda wowote. Ikija kwa dhamma ataandika kwa dhamma. Kisha baada ya hapo tutaweka fi nyuma ya albait. Tukiweka fi tutaweka kasra. Kasra pia tutaandika kwa rangi isiyokuwa ile ya mwanzo au kwa rangi tofauti na ile neno lenyewe albait. Ataandika kwa rangi nyingine, kwa maana ile haraka ataiandika kwa rangi nyingine, kama ni dhamma ataandika kwa rangi nyingine, na kadhalika neno albait ataandika kwa rangi nyingine. Pia hivyo hivyo ikija kwa kasra, ile kasra ataandika kwa rangi nyingine, na hii albait ataandika kwa rangi nyingine, ili mtu awe mwepesi wa kuweza kuelewa. Inapokuwa albaitu rangi yake tofauti na fil baiti na kadhalika. Atayakariri hayo mara kwa mara katika kumsomea mwanafunzi pale linapokuwa halikutanguliwa na herufi ya jari linakuwaje, na pale ambapo limetanguliwa na herufi ya jari linakuwaje. Anatakiwa ayafafanue hayo vizuri sana sana kabisa. Lakini pia inawezekana akawa na vitu mbele akaviweka, akafanya kama kuvitafuta kwa kuulizia kwa aina, aina alqalam, aina alkitab, aina aldaftar, aina almindil. Kwa hiyo mwanafunzi atajibu alkitabu fil haqiba, kitabu kipo ndani ya begi, au alqalamu fil jaybi, kalamu imo ndani ya mfuko wa nguo. Adaftaru ala almaktabi, daftari ipo juu ya dawati, au alhaqibatu ala alkursi, alhaqibatu ala alkursi, au begi lipo juu ya kiti. Kwa hiyo anatakiwa awape wanafunzi mazoezi na vifaa vile vya kusomeshea awe viko mbele yake, itakuwa ni vizuri zaidi. Mifano iko mingi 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 sana ya kuweza kumtaalamisha mtu na kuweza kuyajua yale ambayo yanayojiri, lakini tukumbuka kwamba ni kitu gani tumekisoma kwenye darasa hii ya nne na ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala akupe ilmu, akuzidishie ilmu, pamoja na sote pia atupe ilmu. Kama kawaida, usikose kusubscribe, kushtirak, kuwa na ishtirak pamoja na sisi katika durusi zetu za lugha ya Kiarabu na kuweza kutoa mchango wako wa maoni na rai katika durusi zetu hizi ambazo malengo ni kuelimishana na kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Barakallahu fik wa ahsana Allahu ilaik wa jazakallahu khairan.